Promover TV, a home of testimonies.
Hii ni habari njema. Promover TV inakualika ewe mtumishi wa Mungu ambaye ungependa kutoa ushuhuda au mahubiri ili kuwafikia watu wengi zaidi duniani. Wakati ni sasa. Promover TV itakurusha hewani bure katika vipindi vyake vya neno la siku, mkate wa siku, kutoka ibadani, wito wangu na ushuhuda. Nafasi hii ni kwa watumishi wa Mungu wa kweli. Basi wasiliana nasi kwa namba 0766294335 au 0784074462. Fursa hii si ya kuikosa.
Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji na msikilizaji. Hii ni Promover TV na karibu sana. Tuko na ushuhuda mfupi wa mtumishi mmoja wa Mungu ambaye anajulikana kama Edmund Obedi. Huyu mtumishi wa Mungu kwa sasa yuko nchini Canada, ndiko ambako anapatikana, lakini anatoka huku Tanzania. Aha. Na kama unafuatia Promover TV bila shaka umeona baadhi ya mafundisho yake hapa akifundisha. Ulisikia kwamba tunakaribisha watumishi mbalimbali wa Mungu. Kama una ushuhuda, una mahubiri, una jambo unahitaji kufundisha kupitia Promover TV, tunakukaribisha. Kwa hiyo huyu ni mmoja kati ambao wameitikia wito na utakuwa unaendelea kuona baadhi ya mafundisho yake kupitia hapa Promover TV. Kwa hiyo pamoja na hayo tunahitaji tumfahamu kidogo. Sio unamuona tu, lakini pia inabidi tufahamu huyu mchungaji Edmund Obedi ni nani, ilikuwaje mpaka akafika huko, mpaka kuwa mchungaji na wito kwa ujumla na mambo mengine tutayafahamu. Japokuwa sio ushuhuda mrefu, ni ushuhuda mfupi tu. Kikubwa ni kufahamu, yani ni kumfahamu, kufahamu kuhusu historia yake, na ameahidi kwamba ipo siku atatueleza ushuhuda wake kwa upana, maana ni ushuhuda mrefu sana, lakini kwa leo tumfahamu tu japo kwa ufupi. Kwa hiyo tunaungana naye, tumeweza kuzungumza naye hapa japokuwa yuko mbali, lakini teknolojia imetuunganisha. Kwa hiyo utamsikia hapa, utamtazama pia akieleza kwa undani zaidi kuhusu huo ushuhuda wake na historia yake kwa ujumla. Karibu sana. Jina langu mimi ni Jacktan Msafiri, na kusihi tuende wote mpaka pale ambapo itakuwa ni tamati, na ubarikiwe sana unapokwenda kumsikiliza huyu mtumishi wa Mungu Edmund Obedi.
Kwanza kabisa naomba nikushukuru sana mtumishi Jacktan kwa kunipa nafasi hii pekee ya kuweza kutoa ushuhuda wa maisha yangu na pia utumishi wangu. Na kabla ya yote, napenda kwanza nimshukuru Mungu Baba yetu wa mbinguni, yeye aliyeziumba mbingu na nchi, kwa kunipa kibali na nafasi hii ya kuwepo mahali hapa ili kwamba niongee na wewe mtazamaji unayetusikiliza katika siku ya leo. Najua Mungu amenitendea mengi mengi makuu, na sasa katika siku ya leo naenda kusema machache kati ya hayo makuu ambayo Mungu amenitendea. Anaendelea kunitendea na naamini atazidi kutenda siku zote. Maana hata neno la Mungu linasema wazi kwamba Mungu habadiliki kamwe. Yeye ni yule yule jana, leo na hata milele. Na nakuombea mtazamaji katika jina la Yesu Kristo kwamba unaposikia ujumbe huu au ushuhuda huu upate kukujenga na kukuimarisha, ukusogeze karibu na Yesu na upate kumpenda Yesu na kuamini kwamba hakuna asiloliweza. Pendwa, ninaomba kwamba upokee maneno haya kwa moyo wa ukunjufu, moyo wa usikivu, moyo ambao uko tayari kubadilika na kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wako katika siku ya leo. Kwa kuanza na ushuhuda wangu, mtumishi Jacktan, na wewe pia unayetutegea sikio katika siku ya leo.
Napenda kwanza nijitambulishe kwa jina langu kamili. Naitwa Edmond Obedi na nimezaliwa mwaka 1984 katika mkoa wa Rukwa nchini Tanzania. Na nimezaliwa katika familia ya watoto 10, baba mmoja na mama ni mmoja. Namshukuru Mungu sana sana kwa kuwa nilizaliwa au nilijikuta nimezaliwa kwenye familia ya Kikristo, yaani tangia nilipozaliwa nilikuta asilimia kubwa ya familia, ya wanafamilia hata ukoo wanamwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kweli hili ni jambo pekee ambalo linanifanya nimshukuru Mungu sana, maana huu nao ulikuwa ni mwanzo mzuri wa maisha. Na nakumbuka bibi zetu, shangazi zetu na wanani wote walikuwa wanamwamini Yesu, na bado wengi au wale ambao wako hai wanamtumikia Yesu Kristo. Na ni kumtumikia Yesu, sio hivi vya kuigiza igiza. Kwa hiyo ndugu mtazamaji na mtumishi Jacktan, ni kwamba kwa kuwa nimezaliwa kwenye familia ambayo tayari inamjua Yesu Kristo, sikupata shida sana kufuata njia hii ya wokovu, yaani Yesu Kristo. Mimi sio kati ya wale ambao wamesema mimi Yesu amenitoa kwenye Freemason au wapi au shuhuda ule, mimi sina. Nimezaliwa pale na Mungu ameniongoza katika njia ile ile. Na ndio maana ushuhuda huu ambao ninakuletea usije ukafikiri kwamba ni ushuhuda wa kutoka Freemason au wa kichawi na nini na nini. Hapana mpendwa. Lakini bado Mungu ni wa ajabu, maana kuna mengi ametenda katika maisha yangu na yote ni kwa ajili ya utukufu wake. Kwa hiyo mimi nimelelewa na kukulia kwenye imani ya Kipentekoste ndani ya kanisa la FPCT. Najua wengi wenu mnalifahamu, wewe unanitazama, wewe unanisikiliza, hata mtumishi naamini kwamba unajua FPCT ni dini lipi. Kwa hiyo nimekulia kwenye dini hilo. Sema kweli mimi katika ukuaji wangu nilivutiwa sana na nilipenda sana mambo ya Mungu nikiwa mdogo sana. Kwa hiyo kuanzia umri wangu mdogo nilikuwa nampenda Yesu Kristo. Nilikuwa napenda mambo ya Mungu sana. Au unajua ndugu mtangazaji, pia na wewe unayesikiliza katika siku ya leo, kipindi hicho cha utoto au hapa niongelee utoto wangu, wazazi wetu walituhimiza sana kwenda Sunday school. Na kweli ilitokea au niseme yani, na kweli ikitokea haujaenda Sunday school, hasa kwa mimi binafsi, yani kwa mfano sijui nini kimetokea, sijafanikiwa kwenda, nilikuwa najisikia vibaya siku hiyo. Siku hiyo niweza hata kumaliza hiyo siku sijaongelesha mtu, nasema yani hapa wewe umeharibu mambo, siku yangu imevurugika kweli. Unajua tulikuwa tunafundishwa Yesu wa kumtafuta Jumapili tu. Hivyo. Lakini nilikuwa napenda sana nisikose kuwa Sunday school. Na ningependa hapa niwasisitize wazazi wenzangu, wewe ambaye una mtoto, kwamba umlee akue katika njia ya kumjua Yesu Kristo, ya kumfuata Yesu Kristo, ya kujua Yesu ni nani. Pendwa, kwa gharama zote, mtoto akiwa mdogo, kwa umri mdogo, fanya hivyo, utaona matunda yake. Maana mimi najua huu msingi ambao wazazi waliweka ndo umenifikisha hapa unaponiona katika siku ya leo. Na kama ninavyosema, na ndio maana hata mimi mwenyewe imetokea kupenda sana habari za Yesu Kristo kwa sababu ya hiki wazazi wamefanya. Kwa hiyo na wewe mzazi, hakikisha mtoto wako unampa au unamuonyesha njia iliyo sahihi ambayo ni Yesu Kristo. Nakumbuka nikiwa mdogo niliweza kujiunga kwaya ya watoto. Nilipenda sana kuomba. Pale wanaposema omba, mimi tayari nimeshanyosha kidole. Na pia nilipenda sana kukariri neno ambalo tulikuwa tunafundishwa Sunday school. Na hakikisha neno lile linakaa kichwani siku ile ile. Kamwe nilikuwa sipendi kukosa Sunday school, na kama mtu yeyote angetaka tukosane basi angesababisha mimi nisiende. Kama nilivyosema, kama nataka tukosane, yani siku yangu uifanye kuwa mbaya, basi unisababishe nisiende Sunday school. Kweli huu ulikuwa msingi mkuu wa imani yangu ambayo mpaka sasa hivi ninayo imani isiyoyumbishwa ya kumjua Yesu. Sio vitu, najua Yesu. Yesu ni nani, anaweza kufanya nini katika maisha yangu. Kwa hiyo ni imani ambayo ilianza kuwepo tangia mwanzo nikiwa mdogo sana. Kwa hiyo nilifuata yale maadili na maelekezo ya wazazi. Na ndio maana mpaka sasa hivi nilimpenda Yesu na mpaka sasa bado nampenda Yesu na ninamtumikia huyu Yesu. Labda tu mtangazaji au ndugu mtumishi Jacktan, na wewe unayetusikiliza, nikirudi nyuma kidogo kuhusu maisha ya familia. Mimi katika familia ambayo nilizaliwa ilikuwa ni familia ambayo haina uwezo. Yaani kwa lugha nyingine, hapa naongelea, yani ilikuwa ni familia masikini, yani watu ambao tulikuwa hatuna vitu kwenye mambo ya utajiri. Kwa hiyo hali haikuwa hali nzuri sana kivile. Lakini ambacho kilikuwa ni kitu kizuri sana na jambo bora katika maisha yetu ni kwamba wazazi watuwekea misingi sahihi na imara ya kumtegemea Yesu. Yesu wakatuwezesha kumjua Yesu na kumtambua Yesu katika umri mdogo. Pendwa, pale ndo unapanda mbegu katika maisha ya watoto wako. Sio usubiri wameshakuwa wakubwa wameanza kucharuka na kwenda huko, mnaanza kupigana ngumi na nini, eti unataka wamjue Yesu. Pale itakuwa sio kazi rahisi sana. Sasa nilipofikia umri wa kuanza shule mambo yalikuwa magumu kweli. Nilikuwa na kiu ya kujua kusoma kipindi hicho na wakati huo. Nakumbuka hata chekechea mimi mwenyewe ndiye niliyejipeleka kwa kuwafuata marafiki zangu. Na baadaye ndipo mzazi akaenda kuonana na mwalimu. Hapa ni baada ya mwalimu kuona kwamba nilikuwa mmoja kati ya watoto wenye akili darasani. Yani naongelea chekechea, ila wazazi walikuwa hajawahi kuonana nao, basi ndo mzazi akaenda. Ilikuwa pia challenge tena mpendwa, kuanza darasa la kwanza, maana kipindi hicho walikuwa na vigezo vingi, sijui kupima urefu, vimo, sijui nini na nini. Kwa hiyo walikuwa wanazingatia vitu vingi sana. Kwa hiyo mimi nilienda mpaka nikarudishwa mara mbili, wakanikatalia kuanza darasa la kwanza. Au wananiambia bado ni mdogo sana, au kwamba sijafikia umri wa kuanza darasa la kwanza. Ya nashukuru Mungu kwa mara ya tatu nilicheza kama mchezo nikasimama kwenye vidole vya miguu, basi jamaa akasoma ile namba, maana walikuwa kuna sehemu wameweka manamba namba ya urefu, vimo hivyo wanapima. Basi akasema okay, wewe umepita. Nikaenda. Yaani nilivyokimbia huwezi kuamini. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo. Kwa hilo mpendwa. Namshukuru sana Mungu kwa jinsi ambavyo ameniongoza sana na katika hatua hizi zote, kuanza masomo na nini, maana mimi nilivyoenda kuanza darasa la kwanza tayari nilikuwa najua hata kusoma. Na hii sasa ilipelekea mimi kuenda kuomba. Kipindi nimeenda Sunday school nikaomba nipewe Biblia. Na hiyo nilivyoipata nilikuwa naisoma kweli, na mtu akiichukua ilikuwa ni hatari. Yaani nilipojua kusoma nilikuwa napenda sana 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 kusoma Biblia hiyo na vitabu vingine vinavyohusu au vinavyohusiana na habari za Yesu Kristo. Maana nakumbuka kipindi hicho tulikuwa tunaambiwa habari za Yesu, yale makuu na maajabu ambayo Yesu anaweza akatenda katika maisha yako pindi wewe utakapomwamini. Kwa hiyo kwa Mungu akaja akasaidia. Kwa bahati nzuri, kuna baba yangu mdogo wakati huo ambaye alikuwa anafanya kazi na wazungu. Kwa hiyo wakampa vitabu vingi vya dini ambavyo vilikuwa vina habari za Mungu. Sasa mimi baada tu ya kuviona vitabu hivyo ikabidi nivichukue vyote. Nikavichukua nikawa navisoma sana. Kwa hiyo nikapata kuvutiwa sana na nikapenda sana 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 utumishi na kazi alizokuwa anazifanya Yesu Kristo. Nasoma alivyoanza huduma yake kwa umri na nini, alivyokuwa anauliza Mafarisayo, nasoma hizi zote kwenye Biblia, anasema yani natamani sana niwe kama yeye. Unaona? Sasa nikaja nikasoma habari za wana wa Israeli, taifa la Israeli liko utumwani Misri, Mungu anatoa katika utumwa, anawavusha bahari ya Shamu. Yaani nakaa niko mtoto mdogo, lakini mambo anasema huyu Mungu huyu, mpaka nasikia kabisa imani inajengeka pale mpendwa. Nasoma vitabu hivyo, naona na picha, kwa kuwa nilikuwa mdogo, kwa hiyo picha zinanipa uhalisia wa mambo yale. Naona kama yale mambo yanatokea na nayaona, na mimi niko tayari kuanza kufanya kazi ya namna hiyo. Nikavutiwa sana sana na habari za akina Musa, akina Haruni, akina Danieli, akina Yusufu na wengine na wengine wengi ambazo nilikuwa nazisoma na angalia kwenye picha hizo. Kiasi kwamba mpendwa, niliamini kwamba hata mimi Mungu ananisikia, japo nilikuwa na umri mdogo, kwamba Mungu ananisikia na ananifahamu vizuri na kwamba yuko pamoja na mimi. Yaani na kwanza kuwa na imani hiyo katika umri ule, na nikaona kwamba Mungu ananipenda na nikaamini kwamba Mungu ananipenda mpendwa. Sasa mtumishi Jacktan, na wewe unanisikiliza, katika maisha au katika ugumu wa maisha na mapito mengine ya maisha, mimi nilikuwa naamini kwamba Mungu yupo tayari kunisaidia na kunitetea na kuniokoa, kwa sababu nilisoma hivyo vyote nikaona na yote yalikuwa yanakaa moyoni. Haleluya, jina la Bwana wetu Yesu Kristo lipewe sifa. Kwa hiyo mimi tangia utotoni hapo sikuwahi ogopa au ona kwamba Mungu au huyu Yesu kuna jambo lolote ambalo hawezi kulifanya. Kwa hiyo nilikuwa naamini kwamba Yesu anaweza kunifanyia jambo lolote, na kweli nilikuwa na imani hiyo mpendwa. Nakumbuka vizuri mtumishi Jacktan kwamba ilikuwa inafika kipindi hali ni ngumu nyumbani, yaani maisha ya familia hayasomeki wala hayaeleweki. Lakini kwa kuwa tulikuwa na imani, maana sote watoto wote kama nilivyosema tulikuwa ni watoto 10. Unakuta tumemaliza kula, yani hata chakula mlichokula hakieleweki. Lakini sasa kabla hatujaenda kulala, unakuta tunakusanyika kwa pamoja, tunachukua madumu, tunaanza kupiga ngoma, tunamtukuza Mungu, tunamwabudu, tunaimba, tunasifu mpaka majirani wanasikia tunamwimbia Yesu, Yesu. Yaani utadhani ni watu walioshiba kweli, wakashiba kweli, lakini usingeamini yale ambayo tulikuwa tunayapitia kwenye maisha. Na wewe ni mpendwa, napenda nikusihi, hata ukiwa katika magumu ya namna gani, usishindwe kumwabudu Yesu, kumtukuza yeye, maana anajua, anaona yale magumu unayoyapitia. Kwa hiyo tulisimama vizuri katika hali hizo zote kwa sababu ya misingi tuliyowekewa na wazazi hapa mwanzoni.
Na niamini wazi kwamba kama kuna mtu ananisikiliza alikuwa ni jirani, atakumbuka wazi miaka hiyo ya miaka ya tunaongelea miaka ya 95 kuendelea na zaidi. Anaweza kuwa na kumbukumbu nzuri kwamba tulikuwa tunamtukuza Mungu katika hali hiyo. Jambo moja napenda nikwambie mtumishi Jacktan, na wewe unayenisikiliza katika siku ya leo, na huu ni ushuhuda kwamba tangia utotoni mimi sijawahi kuhofia Mungu. Yaani sijawahi kumhofia Mungu kwamba atashindwa kwa jambo fulani. Hapana, hata awe ametenda au hajatenda, pendwa, bado mimi siku zote nimeamini au ninaamini kwamba Mungu anaweza kutenda. Na ndio maana sikimbilii mwanadamu, ni Mungu, ni Yesu Kristo. Yesu Kristo. Naomba hapa nitoe ushuhuda tu mzuri au jambo ambalo liliwahi kunifikia nikiwa ni mwanafunzi wa darasa la 4. Niliwahi ugua miguu vibaya sana. Na hii ilitokeaje? Ni kwamba nilikuwa nimetoka sehemu naenda nyumbani. Sasa nikaokota hela au pesa barabarani. Lakini kwa kuwa tulikuwa tumesisitizwa na wazazi sana kwamba uruhusiwi kuchukua vitu ambavyo sio vya kwako, nikafika nyumbani nikamwambia mama na dada, nimeokota pesa barabarani, zilikuwa sehemu fulani na fulani. Wakaniambia hizo peleka, zinaonekana sio salama. Wakasema peleka. Lakini sasa kwa kuwa una utoto na hamu ya pesa na nini, nikapeleka, nikaweka kiasi kingine nikabaki nacho. Na hapo ndo ukawa ni mwanzo wa tatizo. Mpendwa, niliugua vidonda, kuwa na vidonda kwenye miguu yote miwili mpaka miguu inataka kutoboka. Nikashindwa, yani mtoto wa darasa la 4, nikashindwa kutembea, nikaanza kutambaa na kutambaa ikashindikana. Lakini mpendwa, katika haya yote moyoni sijawahi kujutia au kumlalamikia Mungu kwamba Mungu umenisahau, sijui haunioni. Hapana, bado nilikuwa naamini hata lolote, hata hali iwe mbaya kiasi gani, nilikuwa najua kwamba hapa Mungu bado yuko na mimi. Na kweli mpendwa, niliendelea kusimama imara, hali ikawa mbaya, yani hali ya uchumi ilikuwa haipo nyumbani, yani ilikuwa mtu uko pale tu labda upone kwa muujiza fulani fulani. Na kweli katika kuamini Mungu mpendwa alinigusa. Alinigusa, sijui hata yani nilipona ponaje mtumishi. Yani hali hii ilianza kupona kwa haraka sana, yani kiasi kwamba nilikuta tu nimeshapona na niko mzima mpendwa. Lakini nakumbuka hali ilivyokuwa mbaya, nilikaa miezi na miezi nyumbani, mtu siwezi hata kutambaa wala kufanya lolote, mpaka mwalimu mkuu wa shule akapita nyumbani. Nakumbuka wakati mmoja kaniangalia mpaka yeye mwenyewe akaogopa, akasema hapa labda sijui kama nitatoboa. Lakini Mungu sio mwanadamu, sio mwanadamu mpendwa. Alinitendea muujiza huu, nikaupokea, nikapona, na hivi leo niko mzima. Kwa hiyo na wewe sijui unapitia mapito gani au kitu gani, lakini nataka nikuhakikishie kwamba Mungu anaweza kutoa kwenye hali hiyo sana wakati wowote, muda wake ukifika mpendwa, wala hakuna haja ya kupigana sana, sijui maombi makubwa marefu. Hapana, imani, simama na Yesu. Imani maana yake mpendwa ni kubakia na Yesu hata kama ni kupoteza uhai. Usicompromise, ndo wanasemaga. Na lazima wewe utapokea muujiza na uponyaji wako, chochote unachokitaka, na hata asipotenda bado yeye anabakia kuwa Mungu. Sasa najua mpaka sasa labda ndugu mtumishi na wewe mtazamaji unayenisikiliza, unaweza kuwa unajiuliza, je, wewe haujabatizwa? Mbona tunasikia tu habari hizi? Mpendwa, mimi nikwambie wazi kwamba nilibatizwa mwaka 2000, na hauwezi amini kwamba nilianza hubiri na kushawishi watu, haswa marafiki zangu wa karibu kumpokea Yesu kabla hata mimi mwenyewe sijampokea Yesu Kristo, yani sijabatizwa. Maana unajua nilikuwa sijabatizwa nikawa fuli ndani ya Yesu. Lakini ni Kwa uweza wa Mungu na Roho Mtakatifu wake niliweza kuwashawishi marafiki wanne, na sote tuliweza kufuata mafundisho ya ubatizo, tukabatizwa sote. Na cha ajabu mpendwa, uangalie kati ya hao marafiki wanne, marafiki watatu walikuwa hawajui kusoma vizuri. Kwa hiyo mimi ndio nilazimika hata kuwafundisha tunaposoma somo au tulipokuwa tunafundishwa somo la ubatizo, mimi nilazimika ni kwenda nyumbani na kuchukua Biblia na kuanza kuwafundisha, nasoma, wanarudia, wanarudia, wanarudia mpaka na wao Mungu aliwawezesha wakafanikiwa, na sote tulibatizwa. Lakini mpendwa, kwa sasa mmoja kati ya hao wanne hayupo, lakini Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa kwa sababu yote yaliyotendeka ni mapenzi yake. Msikilizaji, huwezi amini, japo nilikuwa mdogo kati ya wote tulioenda kwenye au tuliokuwa tunafuata mafundisho ya ubatizo. Tulipoenda kwenye kuulizwa maswali, yani maana kipindi hicho ilibidi uende kujibu maswali, ulijifunza nini, imani yako ikoje, unajua hata kuomba ile sala ya Baba yetu wa mbinguni. Pendwa, Roho wa Mungu alinipa uwezo na ujasiri mkubwa sana, na nilifanya mambo makuu mpaka watu wanasema, maana mimi ndio nilikuwa mdogo sana wa umri wa chini, naona nilibatizwa labda nikiwa na miaka 16. Sasa watu wakasema, vipi huyu mtoto huyu? Lakini hawakujua kwamba anayetenda, aliyekuwa anatenda mpendwa, alikuwa ni Yesu na sio mimi. Sasa baada ya ubatizo tu, niliendelea ishi maisha ya kumwamini Yesu zaidi na zaidi. Ilipofika mwaka 2008 mpendwa, sasa niliondoka Tanzania kwenda Zimbabwe. Hapa mtumishi Jacktan, na wewe unanitegea sikio, kuna ushuhuda mkuu wa makuu ya Mungu aliyonitendea mimi na mimi wadogo zangu na kaka yetu tuliokuwa naye niliokuwa nao kwenye safari hiyo. Naamini muda ukifika, muda mzuri, nitatoa ushuhuda huu, maana mpendwa, ushuhuda ndio ushindi wetu dhidi ya mwovu shetani. Naamini muda ukifika, na ndio maana ninakutia moyo uendelee kufuatilia vipindi tunavyokuletea ili kwamba usiweze kukosa ujumbe, ushuhuda huu. Naamini muda ukifika nitautoa ushuhuda huu. Basi tulipofika mpendwa, tulipofika Zimbabwe tulikaa kwa muda takriban wa miaka 2. Basi Mungu akatupa nafasi ya kuja Canada, na hapa hapa ndipo nilipo na naendelea na kazi ya utumishi au uinjilisti. Na ndio maana siku zote tunakutangazia kwamba Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Katika njia hizi zote tulikuwa tunapitia au tunaenda na Yesu, maana asingekuwa Yesu kama ninavyosema, sijui kama hata siku hii ningekuwa mzima au ningekuwa hai au hata wadogo zangu mpendwa. Na ndio maana nimesema ni ushuhuda mzuri sana ambapo mpendwa, muda ukifika nitaweza kukuletea ushuhuda huo. Basi tukaondoka Zimbabwe mwaka 2011, na hapo mwaka huo huo ndo tulifika katika taifa hili la Canada. Hapo mpendwa, kiu na njaa na ndoto nilizokuwa nazo ni kuanza utumishi rasmi nikiwa na miaka 30, yani sipite miaka hiyo, yani nilikuwa nafuata zile nani za Yesu. Nataka nianze kabisa kama Yesu, na nilikuwa na kiu na njaa kubwa sana. Basi mwaka 2012 ndipo Mungu alinifungulia rasmi mlango wa utumishi kwenye kanisa la FPPC hapa Canada. Ni kanisa la Kipentekoste ambalo lipo chini ya Umoja wa Makanisa ya Kipentekoste ya Canada. Kwa hiyo mwaka huo huo nilipewa ushemasi, na mwaka huo huo pia nikachaguliwa kuwa katibu wa kanisa. Na pia ni mchungaji kiongozi wa kanisa akanifanya kuwa kiongozi wa kikundi cha wahubiri mitaani. Sijui nyewe mnaita umisheni sijui na nini. Basi nikaongoza kikundi hicho. Pendwa, nimetumika katika huduma hii kwa muda wa miaka takriban miaka 6, lakini kwa huduma hii ya kuhubiri mitaani nimehubiri takriban miaka 7. Pendwa, tumeshuhudia makuu na mengi Mungu aliyoyatenda katika maisha ya wengi. Tumeombea watu wakampokea Yesu Kristo. Tumeombea wagonjwa, tumeombea watu wenye matatizo na shida mbalimbali na Mungu ametenda. Pendwa, nimetumika na watu mbalimbali na tumeona Mungu akitenda makuu na maajabu. Kwa hiyo sifa na utukufu na heshima zimrudie Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kuwa katika yote mpendwa, sio kwamba mimi ndo niliweza. Mtangazaji, katika kumtumikia Yesu mambo sio rahisi sana. Tulipitia challenge nyingi sana. Mtu namhubiria hataki kumsikiliza Yesu au kusikia habari za Yesu, lakini mpendwa, kwa wakati sahihi watu walikuwa wanampokea Yesu Kristo. Maana sisi tulikuwa tuwahubiri kanisa, tulikuwa tunawahubiria habari za Yesu Kristo, na ndio maana ni kazi ninayoendelea kuifanya mpendwa. Kweli katika maisha yangu mpendwa, kuna ahadi nyingi za kumtumikia Yesu niliweka kati yangu na Mungu. Kuna mambo kadhaa ambayo nilimwambia Mungu akinitendea lazima nami niendelee kumtumikia kwa viwango vya juu zaidi. Basi mwishoni mwa mwaka 2022 ndipo Roho wa Mungu akaniongoza kuanza huduma ya uinjilisti kwa njia ya mtandao. Hapa hapa nilipo nikikuletea habari njema za ufalme wa Mungu. Nimeanzisha huduma katika ya Kiingereza, mahubiri katika Kiingereza na mahubiri kwa Kiswahili. Mahubiri katika chaneli ya Kiswahili yako kwenye channel inayoitwa Ufalme wa Nuru na Utakatifu. Na chaneli nyingine inaitwa Mkombozi Ministry. Hizo ndo za chaneli za Kiswahili. Kwa hiyo mpendwa, kama we ni mfuatiliaji au ungependa kujifunza neno la Mungu na kumpokea Yesu Kristo, ninakukaribisha kwamba uweze kufuatilia mahubiri hayo ambayo huwa nawaleta katika chaneli hizo. Kwa hiyo mpendwa, lengo au ndugu mtumishi Jacktan, na wewe unayenisikiliza, napenda nikwambie kwamba huduma hii ninayoifanya ni kwa utukufu wa Mungu aliye hai, Baba yetu wa mbinguni, muumba mbingu na nchi. Kiu yangu, hamu nilionayo, malengo nilionayo mpendwa, matumaini yangu na ndoto nilizo nazo, na kiu kuu mpendwa, ni kumhubiri Yesu Kristo kwa watu wote wa mataifa yote, kwa kuwafanya wanafunzi wake Yesu Kristo, na sio wafuasi wa dini. Nasema wanafunzi wa Yesu Kristo, yani wafuasi wa Yesu Kristo, katika kujenga ufalme wa Mungu, na huku mpendwa tukiwaandaa kwa ujio wa pili wa Yesu Kristo. Mpendwa, niishie hapa kwa siku ya leo. Niamini tutaendelea kukuletea mambo mengi, ushuhuda mwingi na habari za Yesu Kristo, habari njema za ufalme wa Mungu. Kama ungependa kuwasiliana nami, unaweza kuwasiliana nami kwa njia ya simu, na nambari yangu ya simu ni alama ya kujumulisha 1 4 1 6 6 1 8 8 7 8 1. Anarudia, namba yangu ya simu ni alama ya kujumulisha 1 4 1 6 6 1 8 8 7 8 1. Au ukipenda kuwasiliana nami kwa njia ya barua pepe, unaweza kunitumia barua pepe kwa katika anwani hii ya obediedmond@gmail.com au edmond_obedi@hotmail.com. Kwa hiyo barua pepe ni mbili. Ya kwanza ni obediedmond@gmail.com au nyingine inaweza kuwa ni edmond_obedi@hotmail.com. Mpendwa, ubarikiwe kwa kupokea maneno haya katika au ushuhuda huu katika siku ya leo, na niamini kwamba na wewe utasimama imara na Yesu, kwamba haijalishi wewe uko kwenye katika hali gani. Maana ukisoma hata katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 4 mstari ule wa 18 utaona Yesu alivyowaita wanafunzi wake. Sio kwamba aliwatoa katika hali ngumu au hali za ajabu ajabu ndo wawe watumishi wakubwa. Hapana, wengine walikuwa wavuvi, walikuwa kwenye kazi zao, shughuli zao za kila siku, na wewe Yesu anaweza kutumia kutoka kwenye hali yoyote ulionayo. Kwa hiyo wewe fungua moyo wako, mkabidhi Yesu Kristo maisha yako, ili kwamba na wewe akutumie uwe kifaa kwa ajili ya utukufu wake. Mpendwa, ubarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Promover TV, a home of testimonies.
Hii ni habari njema. Promover TV inakualika ewe mtumishi wa Mungu ambaye ungependa kutoa ushuhuda au mahubiri ili kuwafikia watu wengi zaidi duniani. Wakati ni sasa. Promover TV itakurusha hewani bure katika vipindi vyake vya neno la siku, mkate wa siku, kutoka ibadani, wito wangu na ushuhuda. Nafasi hii ni kwa watumishi wa Mungu wa kweli. Basi wasiliana nasi kwa namba 0766294335 au 0784074462. Fursa hii si ya kuikosa. Wito wangu ni jukwaa la watumishi wa Mungu wakielezea vile ambavyo waliitwa kwenye kazi ya Mungu. Wachungaji.
Sasa imagine unaendesha gari ya abiria, alafu unasikia sasa ni wakati wako wa kusimama.
Kwa maana ulikuwa ni dereva wa mabasi.
Ya, nilikuwa dereva. Nikawa nasikia yani ile hapo na abiria, alafu unasikia sauti unawatoa Muleba unakuja Geita.
Hapo umepakiza abiria. Unawatoa Muleba.
Sasa unashangaa kwamba unaanza kusikia sauti wakati unaendesha gari kwamba sasa ni wakati wa kusimama kunitumikia.
Siku moja nikaona maono. Maono sasa ni maono. Nikaona mwanga mrefu sana, mwanga mkubwa sana umetoka juu mbinguni. Usijue kwenye usingizi, mbinguni. Umeenda mwanga mrefu kabisa.
Ile inaenda alfajiri ile, nataka unitumikie. Alikuwa ni Mungu ananiita, nataka unitumikie. Nilipoamka kwenye usingizi nikaanza kuwaza sana, hii sauti imetoka wapi? Nimelala peke yangu, hakuwepo na mtu. Nataka unitumikie, nataka unitumikie. Karibu mara ngapi? Mara tatu.
Sauti niliyoisikia mimi, anaona mara nyingi ya kujifunua kwa mtu, lakini mimi alisema tu kwa sauti ya kawaida tu, alafu nikasikia amani ndani ya moyo wangu kwamba ni Mungu anazungumza na mimi.
Ni kila siku ya Jumatano na Jumamosi kupitia chaneli yako ya Promover TV. Wito wangu. Hili ni jukwaa la watumishi wa Mungu.